Gorofa inauzwa Kigamboni Geza Ulole, bei bilioni 1 na milioni 100. Gorofa ni hiyo, kiwanja ni square mita 3000, gorofa ina hati ya wizara. Ndani yake pia ina hibo ikota, ina vyumba viwili vyote master, sitting room, dining room, jiko na toilet public. Gorofa yetu ukiingia upande wa chini, upande wa kushoto kuna vyumba viwili, kimoja master, sitting room, toilet public na jiko. Alafu ukirudi upande wa kulia ni vyumba vitatu, kimoja master, sitting room, toilet public na jiko. Ukipandisha juu, gorofa ya kwanza ni vyumba vitatu, vyumba vyote ni master, sitting room, toilet public, dining room na jiko. Alafu ukipandisha juu kabisa kule juu kabisa kuna vyumba viwili, kimoja master, sitting room na jiko na toilet public. Kiwanja chote kimezungushwa fence kama unavyoona, kiwanja chote kimezungushwa fence. Bei bilioni 1 na milioni 100. Kigamboni Geza Ulole, square mita 3000, gorofa ina hati ya wizara. Hii gorofa imetengenezwa katika mfumo wa apartment, unanunua unaweka wapangaji. Na kuonesha sasa mazingira namna ya ndani yalivyo ya gorofa yetu. Nilikwambia ukiingia kwa hii gorofa imejengwa katika mfumo wa apartment, ukipandisha ngazi unaenda kwenye hizo nyingine. Upande huu kuna vyumba viwili, kimoja master, jiko na publictoilet kama unavyoona. Upande huu una vyumba viwili, sitting room hiyo, open kitchen na kuendelea. Alafu upande huu kuna vyumba vitatu. Ukiingia hapa ni sitting room, open kitchen, alafu ukienda hivi ni vyumba vitatu. Kwa hiyo ni gorofa imejengwa kwa ajili ya kupangisha. Ukipandisha huku juu unaenda kwenye ile yenye vyumba vitatu, kutoka chini imekuja juu. Kwa hiyo hii ndio ile ambayo ina vyumba vitatu nilokuambia. Ina sitting room, ukienda hivi ni vyumba. Vyumba vyote ni master. Hili ni jiko, chumba cha kwanza ambacho ni master. Hii ndo master kubwa. Master kubwa hii. Master kubwa. Ukija hichi ni chumba, toilet public, na hicho ni chumba. Kwa hiyo hapo ukifungua mlango unaenda kwenye ile ambayo ya mwisho kabisa yenye vyumba viwili. Hii sasa ndo ile ya mwisho ambayo nayo ina vyumba viwili. Hapa. Hii nayo ina vyumba viwili ambacho kimoja ni master na publictoilet. Alafu tukitoka hapa tunaenda juu kabisa huko napo kuna kando mazingira yake. Alafu hii ni sehemu ambayo wanaweza kukaa watu kama wana shughuli wanafanya. Ukipandisha juu pia hapo ni kibaraza cha kuangalia view ya bahari, ni mita 400 kutoka baharini.